Chadema imejengwa kwa gharama kubwa sana, na mwenyekiti ana mbinu sana za kujenga chama. Mbowe ni mbunifu katika ujenzi wa chama. Hiki chama kimepita katika misukosuko mingi, lakini bado kiko imara. Lakini nawahakikishia, tukishindwa kudhibiti nidhamu, hiki chama kitapotea. Narudia hilo neno kwa sababu unaweza ukaona kwenye mitandao jinsi ambavyo nidhamu haina maana. Watu wana matumaini na hiki chama nyie. Kuna mzee mmoja kwenye maandamano ya Chadema tulimtafuta kwenye Twitter ule. Kwa alikuwa kwenye ile mvua inanyesha. Mlimuona ule mzee? Kuna ile mvua ilipiga kubwa. Yule mzee ni kama ana 75 plus ile. Si ndio mlimuona ile picha? Mimi nikatweet nikasema huyu mzee akipatikana, yule mzee moyoni mwake alikuwa anasema hivi. Alikuwa anasema hivi, mimi sikufanya wakati wangu, ngoja niwatie moyo wa wanangu wafanye. Nyie Bavicha mlioko hapa, wazazi ndio wanatuona hivyo, lakini kizazi hiki cha sasa hivi nakwambia kingekuwa ndo kizazi yani hiki kizazi angekuwa bado mzungu. Hiki mzungu angeendelea kuwa mtawala wa nchi hii. Hakuna kizazi cha ovyo kama kizazi chetu. Hichi kizazi unatekwa, afu kinachukua video, afu akipigi kelele. Nakwambia hakuna kizazi cha ovyo kama kizazi chetu hiki. Chao, uchao, uchawa tu. Yaani Bavicha nyie matumaini makubwa. Wazee wana exit. Miaka 10, 15, yani nyie ndo leadership ya kesho. Nyie ndo leadership ya kesho kabisa. Hapa kuna mbunge katikati yenu hapa Bavicha. Kabisa kuna waziri. Na mimi nawaambiaga hivi, usije ukatafuta suti kugombania ubunge. Imani inaweza ikapanda mlima wote ule. Mimi huwa nikikuta mahali eti mtu hata na udiwani unaokuja Arusha mjini tumekubaliana hivi, nilikuwa naongea viongozi wangu. Kwenye kata hatutaangalia suti, tutaangalia kamanda. Kama ana suti tunaenda kumlia shati la kitenge. Tukiheshimiana na kuheshimiana iko hivi, tutakisaidia chama kupata viongozi wazuri. Mimi niwaambie kabisa, mimi nikionaga Arusha inataka kuharibika najisikiaga vibaya. Kwa sababu gani? Tukiharibu Arusha tunaharibu kanda ya kaskazini. Huu mji huu, mimi naenda kila mahali nchi hii, kila mahali. Hata yale maandamano yaliyokuwa Dar es Salaam, wale frontline vijana walikuwa mbele pale, ungeweza kusema asilimia 20 mpaka 30 walikuwa wametoka mkoa wa Arusha. Ukienda Dodoma kuona harakati za kisiasa, au akina Bahati, akina nani wanajituma. Kwa hii tuichunge Arusha jamani, tuilinde. Na namna ya kulinda chama chetu ni moja tu, discipline. Mtu akikosea beyond repair achukuliwe hatua mara moja, huko kwenye wilaya na kwenye majimbo, huko kwenye kata huko. Mtu anasema kwanza kazi yenyewe ya kujitolea, kama ni kazi ya kujitolea haulipwi na mshahara, tunaomba ujitolee kwa nidhamu. Kama huwezi kujitolea kwa nidhamu, tuachie kazi yetu ya kujitolea. Yaani hata kama tunajitolea, tujitolee kwa nini? Kwa nidhamu. Tujitolee kwa nidhamu. Yaani gharama watu wanazoingia kuhakikisha chama kinakwenda mbele, nikiwaambia gharama tu watu ambazo wanaingia kuhakikisha chama kinaenda mbele. Ona press kama leo imefanyika tu hapo, ukiambiwa kama cost ya ile press labda kufanya mobilization ya waandishi na kuja, mnaona tu makamera, it's too much. Lakini kuna saa you don't feel it kwa sababu wanataka message ya ukombozi iende. Mimi ninawashukuru sana viongozi mliochaguliwa, BAWACHA wote, katibu na mwenyekiti, nawashukuru sana wote mliochaguliwa, Viola nawashukuru sana. Na sasa tumemaliza uchaguzi, kuna mabaki yamebaki. Mimi kesho na kumalizia uchaguzi kule Manyara. Nafikiri tutaumaliza haraka kwa sababu kule tutakuwa na press kama hapa, na sidhani kama kuwa kuna wagombea wengi kama hapa. Na baada ya hapo nafikiri tarehe ya uchaguzi wa kanda itatangazwa, wanaogombania wataenda gombania, na mimi nawashauri mchukue fomu za kanda na mtafute wagombea wazuri. Kanda sio kata. Mimi nitakuwa mwenyekiti wenu wa tawi na utafanya kazi kwa pamoja. Tawi langu ndio tawi la Block J. Katibu wa Lemara aliniambia, katibu na kiongozi na kuomba sana. Kiongozi aliniambia Takudhibiti huko kwenye tawi. Sasa kiongozi ulianza biti mapema sana, usinidhibiti na tutaongea mzee wetu, tutaona asubuhi. Mzee, ulivyokuwa unaomba kura hapa, ulianza na biti ya Chadema na Maendeleo, uliwatisha wagombea wangekuwepo ungewatisha mzee. Mliona alipiga biti sana hapa mgombea. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, nimefurahi sana kwamba tumepata uongozi mzuri sana. Baba Boni, nakushukuru sana, umeonyesha demokrasia ukomavu sana. Wewe ni mwamba, unaweza ukapanda kanda. Kuna wao kina Albert walishindwa nini? Walishindwa jimbo, sio? Wakapanda wilaya, sio? Kwa hiyo Baba Boni unaweza ukapanda hata taifa. Na najua jina lako sasa hivi kubwa bwana, Baba Boni. Unaweza ukapanda taifa. Mahali ambako huwezi kupanda haraka haraka na toke kupanda haraka haraka ni mbinguni tu mzee wangu. Lakini nakushukuru sana, Mungu akubariki. Unafanya wote nyie mnafanya kazi kubwa sana. Wale wote ambao mimi tumegombana kipindi hiki chote, wote kabisa, wote. Wote. Naomba mnisamee sana. Kabisa, mnisamee kabisa, kabisa mnisamee, tuanze moja. Lakini wale ambao wamekuwa watovu wa nidhamu leo hapo chini, na sina uhakika kama ukumbi tutapewa tena. Matusi yalikuwa ni mengi sana hapo chini, udhalilishaji ulikuwa ni mkubwa sana. Alafu akaita na waandishi wa habari na Kusaga akawa anarekodi.
Wakati tunaendelea na uchaguzi hapa, baadhi ya wanachama wenzetu walionyesha tabia mbovu sana, chafu kabisa. Walifika hapa, nadhani walikuwa under influence, walikuwa wamelewa. Sasa mimi tunafahamu hiki ni chama cha siasa, tuna kila aina ya watu. Tuna kila aina ya watu na tunachohimizana ni kuwa na maadili mema. Lakini watu wapo, wako wanachama, wako walevi, wako majitu ya hovyo kabisa, yako machoko, yako majitu ya kila namna. Unafahamu eh? Lakini tunachohimizana ni kuwa na tabia njema. Sasa kitu ambacho wenzetu wachache walikifanya kilikuwa ni kitu cha kishenzi, lazima kikemewe. Lile jambo lilikuwa ni jambo la kishenzi, sio tabia njema ya maadili kabisa. Kanuni zinasema ukumbi wa mkutano hata kuwepo mtu mwingine isipokuwa wajumbe wa kupiga nini? Kura. Hiyo ni kanuni ambayo nyinyi wanachama wote mnaijua jamani. Ni kanuni, ni kanuni, ni kanuni. Hatakiwi kuwepo mtu mwingine zaidi ya wapiga kura na wasimamizi na wasaidizi wao ambao wamewekwa na kuelezwa kikanuni. Sasa anatoka mwenda wazimu mmoja, ndio mwanachama wetu, tutafanyaje? Lakini ni mwenda wazimu, anakuja analeta fujo za kishenzi. Wanachama wenzangu, watu wa namna hii, watu wa namna hii tusiyakubali mambo haya. Na kama chama hatuwezi kukubali tabia za kishenzi. Tabia za kishenzi zitaitwa ni za kishenzi. Sawa, bado tuko pamoja ndani ya chama, lakini kufanya mambo ya kishenzi halafu unaenda pale unapiga kelele, wamekunywa mapombe, ule ni wenda wazimu kabisa. Sijui wametoka wapi watu hawa washenzi hawa kwenye chama hiki. Sasa ni lazima tuonyane na tuyakatae mambo haya. Na watu wa tabia hizi jamani, wasije wakatuitia doa. Halafu watu wote tunaonekana kama watu wajinga, wasio na akili, wasio na adabu, hatuheshimu taratibu zetu. Huu ulikuwa ni mkutano wa Arusha, mkoa wa Arusha. Halafu watu wanakuja tu ambao mkutano wakiwahusu. Ninyi ambao haya mtayasikia huko mtakaposhuka, kwa njia yoyote mtakayosikia, ni waombe sana watu wa mkoa wa Arusha pamoja na kambi mlizonazo au zilizokuwepo ambazo ni kitu cha kawaida kabisa, wala msishangae wala msijione wabaya. Ni kitu cha kawaida. Tusiliunge mkono hili tendo, hichi kitendo kilichofanywa kilikuwa ni kitendo kibaya sana. Mwanachama muungwana, hata kama umekasirika kiasi gani, huwezi ukafanya ule ushenzi. Ni waenda wazimu tu ndo wanafanya fanya mambo ya kishenzi ya namna ile. Watu waliopagawa na mapepo wachafu ndo wanaweza kufanya fanya mambo ya kishenzi ya namna ile. Lakini muungwana anayekipenda chama chake hawezi kufanya. Na kanuni inaeleza wazi, kikao cha uchaguzi watakuwepo ndani wajumbe peke yao. Sasa nimesema nitumie maneno haya makali ili kurejista, kuonyesha kwamba halikuwa jambo jema. Jambo zuri basi tutalisema kwa uzuri wake, lakini kile kitendo jamani hakikuwa kitendo chema. Wamefafanuliwa na watu wa hamasa pale mlangoni kwamba ukumbi huu wanaoingia ni wajumbe. Ni hakuwa mna mtu, sio, ndio kanuni inavyosema.
Sasa walivyojaribu kuonyesha na kuleta zogo, halijawa jambo jema la kiungwana kabisa kabisa kabisa, na tusiunge mkono tabia za namna hiyo. Na mimi kama kiongozi mtendaji mkuu wa chama ninapolieleza jambo hili silielezi kwa chuki binafsi. Ndio nafasi yangu inanihitaji nikaripie na kuonya mambo ya kishenzi kama haya. Nisipokaripia au kuonya au kusema, itabaki hivi kwamba yani hata viongozi waliona hata hawakusema. Sasa kama kiongozi na kwa niaba ya viongozi wenzangu, jambo hili la kishenzi si jema, hatulikubali na tusiliunge mkono hata kidogo. Tusikubali mambo haya yanayotia unajisi chama chetu. Sisi wote tuna tabia tofauti mbalimbali, lakini basi hata kama una tabia yako fulani, hebu tuheshimiane kwa misingi ya chama na maadili yetu basi, pamoja na matabia yako ya kila mtu alivyo huko. Basi tunapokuja hapa, hebu tuwe na nidhamu.
Mimi niseme kama mwenyekiti wa mkoa wa chama ambaye ni mamlaka ya nidhamu kwenye ngazi za majimbo mpaka huku chini. Kwanza niseme tu kwamba hawa sio wajumbe wa vikao vyetu vya leo, hawa ni wanachama tu ambao wamekosa nidhamu. Sisi tuna utaratibu wa vikao vya chama ambavyo vitakaa, ambavyo nitavisimamia. Tutajadili haya mambo. Tukishamaliza tutatoa maelekezo kwenye ngazi za majimbo na wilaya kulingana na hao wanachama, watachukua hatua za kinidhamu kwao. Wataitwa, watasikilizwa na baada ya kusikilizwa yatatoka maamuzi. Kwa hiyo chama chetu kuna utaratibu tu, hatuwezi kutoka na kufukuza mwanachama muda huo huo, hapana. Lazima asikilizwe, lazima ahojiwe. Tukishamaliza basi tutafanya kile ambacho katiba inatuelekeza. Mkutano wetu mara nyingi imekuwa iko vizuri. Hawa wanachama kwanza ukiangalia, na wenyewe wamesema sio wajumbe, hawakustahili kufika hapa. Wengi wao ni watu ambao wameshindwa kwenye chaguzi za wilaya. Unajua Chadema tulianzia ngazi za msingi, tukaenda tawi, tukaenda kata, tukatoka kata, tukaenda majimbo na wilaya. Wengi wao wameshindwa kwenye wilaya. Sasa baada ya kupigwa kwenye wilaya, hawako tayari kufanya kazi, wanaanza kuzunguka na kuwa na maneno ambayo sio mazuri, na maneno mabaya kwa viongozi wa chama. Kwa hiyo tunawajua, lakini ukijaribu kuangalia kuna wengine wanatoka Kilimanjaro. Sasa mtu anatoka Kilimanjaro anakuja kufanya fujo Arusha, lazima ujiulize ni kwa nini. Unakuta kwamba anatengeneza timu, labda uongozi wa chama kwenye ngazi fulani, akiwepo mtu fulani mambo yao yataenda vizuri, lakini pia wengine wanajiandaa wanataka kwenda kuwa viongozi wa kanda. Kwa kuna mambo kama hayo. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba kwenye chama kikuu cha upinzani kama Chadema haya mambo kutokea hatuyapendi, lakini wakati chama kinakuwa mambo mara nyingi yanatokea. Sisi tukishawasikiliza, tukiwakuta na tuhuma, kuna hatua nyingi, inategemea kila mwanachama pale alikuwa anafanya nini, anazungumza nini. Mara nyingi kufukuza wanachama ni jambo la kawaida, tunaweza tukawasimamisha, wengine tunaweza tukawapa adhabu labda ya kipindi fulani, wengine tunaweza tukawaita tukawaonya. Kwa hiyo kuna hatua nyingi. Kwa sasa siwezi kusema kwa sababu hatujawasikiliza na bado vikao rasmi havijakaa vya chama. Lakini muda sio mrefu amesema hapa mwenyekiti wa kanda, ameona pia Mheshimiwa Benson Kigaila ambaye ni naibu katibu mkuu wetu bara. Na mimi nipo mwenyekiti ambaye ninasimamia hiki chama alafu na masuala ya nidhamu. Nataka tu niwaambie kwamba sisi chama chetu tutakinyoosha vizuri sana. Ninaomba niwaambie jambo moja, hii ni hoteli kubwa sana hapa, na hii hoteli ni hoteli ambayo inahitaji ulinzi. Alafu Chadema ni chama kubwa sana. Vikao vya kumchagua mwenyekiti wa mkoa na baraza lake ni vikao vikubwa sana. Ni vikao ambavyo lazima vyombo vya ulinzi na usalama vifuatilie kwa sababu ya kuweka ulinzi. Hakuna mtu ambaye amewaita hapa. Polisi ni sehemu yao ya kuweka doria. Mfano nyewe mnajua kwamba mahali kokote ambako Chadema ipo ni lazima kuna ulinzi wa polisi. Wengine wanakuwa wako kiraia, wengine watajifanya wahudumu hapa, kwa sababu mara nyingi wanahisi kwamba Chadema wakishakusanyika kuna jambo wanafanya la kiserikali au la namna gani. Kwa hiyo hao polisi walikuwa kwenye doria wakachukua hatua zao, ambalo ni jambo la kawaida kabisa kwenye ulinzi. Lakini sisi hatujawaita kuja kufanya jambo lolote, kwa sababu kwanza niseme tu chama chetu kuna watu wanaitwa hamasa. Wenyewe mmewaona, wana mafunzo, wako vizuri, wanalinda chama chetu na mambo yanakwenda, wanalinda viongozi wetu wa chama. Kwa hiyo hamasa na tuseme ni kikundi cha watu wachache tu ambao wazidi watano wanne. Hao sasa hamasa wetu ukiangalia idadi yao walioko hapa, alafu ni trained people, wako vizuri. Kazi rahisi sana kwao, lakini jeshi la polisi pia na lenyewe kwa sababu linafanya kazi na Watanzania wote wamekuja kwa ajili ya jambo hilo wakaondoka nao. Hiyo habari ya kusema kama kuna mtu amepigwa siwezi kujua, kwa maana mimi mara nyingi nimekuwa ukumbini kwa sababu ya kuangalia kinachoendelea, na mimi nilikuwa ni mgombea ambaye mmesikia nimeshinda kwa kishindo kikubwa sana, tena kikubwa kabisa.
Kwa hiyo sikuwa huko chini, kwa hiyo siwezi kusema nani amepigwa, nani ambaye amepiga. Tukio likitokea watu wanaweza wakawa na mambo mengi, lakini au siamini. Na kimsingi mtu akitoka kwenye pombe, kwa mfano nilikuwa nimesikia kuna mmoja alikuwa na Boni anakimbia akajikwaa huko, alikuwa amelewa sana, Boniface Kimario, ambaye bahati nzuri mara nyingi mmeshamuona ni mtu tu wa matukio matukio, ni mtu tu wa scenario za namna hiyo, ni mtu tu wa vurugu vurugu. Yuko hivyo kwa sababu amekuwa addicted, sijui kama ni mapombe au sijui kama ni hatuelewi kwamba ni nini. Na wengine sometimes unajua kuna watu pia wanatumika na chama kingine, wanatumika tu ili kusumbua chama. Sitaki kudhibitisha, lakini kwa anachokifanya ni mtu anayetumika na upande wa pili kukichafua chama chetu.